Wengi wetu tunamfahamu aliyekuwa rais wa Afrika ya Kusini, hapa namzungumzia Nelson Mandela, na tunafahamu kuwa alikaa gerezani kwa takribani miaka 27. Na leo Best TV tunaangaza ni sababu zipi zilizomfanya Mandela afungwe gerezani kwa miaka 27, lakini pia tunakwenda kujikita zaidi kuangaza mateso makubwa aliyoweza kupewa Mandela akiwa gerezani, mateso ya kinyama kweli kweli, mateso ambayo haistahiki kupewa binadamu wa kawaida, lakini Mandela yeye alipewa na kuyastahimili. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Sasa tuanze. Nelson Mandela alizaliwa mnamo Julai 18 mwaka wa 1918 sehemu moja itwayo Mvezo, Cape Province nchini Afrika ya Kusini. Kwa sasa ni marehemu. Alifariki mnamo mwaka wa 2013 akiwa ni mwenye umri wa miaka 95. Sasa wacha tuangaze sababu zilizomfanya Mandela afungwe gerezani. Kama ambavyo tunafahamu kuwa Afrika ya Kusini kuna watu wa kaliba mbili, wazungu na wa Afrika. Kwa kipindi hicho, ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, ulikuwa umekithiri. Watu weusi walibaguliwa sana na watu weupe, Waafrika walibaguliwa sana na wazungu, na serikali ya kipindi hicho pale nchini Afrika ya Kusini ilikuwa ikiongozwa na wazungu, hivyo ubaguzi ulikuwa kila eneo. Nelson Mandela, kutokana kuwa ni mtu mweusi, alijitolea sana juu ya upambanaji wa ubaguzi wa rangi na kuonekana kama ni kikwazo. Hilo lilikuwa ni kosa namba moja kwa Mandela, kuonekana ni kikwazo kwa swala zima la kupambania ubaguzi wa rangi. Hivyo basi, kosa la pili lilikuwa ni kesi ya Rivonia, kesi ambayo iliwakumba Mandela pamoja na viongozi wengine wa chama cha ANC, ambapo walikabiliwa na kesi ya uhaini, kwa maana kutaka kuipindua serikali ya Afrika ya Kusini iliyokuwa ikiongozwa na mzungu Charles Robert Swati na waziri wake mkuu aliyefahamika kwa jina la Hendrik Verwoerd. Wote hawa walikuwa ni wazungu. Kutokana na kesi hiyo ya uhaini, Mandela na viongozi wenzake wa chama cha ANC walihukumiwa kifungo cha maisha jela. Hakika katika watu walioteseka gerezani alikuwa ni Nelson Mandela, ambaye alionekana kuwa na akili kubwa na tishio. Akili na uwezo wake mkubwa ulimponza sana akiwa gerezani, kwa sababu alifungwa mnamo mwaka wa 1964. Pia mtazamaji, kama bado haujasubscribe, subscribe ili twende sambamba. Aya, wacha twende tukaangaze mateso ambayo alipewa Mandela akiwa gerezani tangu alipofungwa mnamo mwaka wa 1964. Teso namba 1. Mandela alitumia muda mwingi katika chumba kidogo mno ambacho hakina madirisha kwenye kisiwa cha Robben katika gereza la kuogopeka zaidi pale nchini Afrika ya Kusini. Mandela alikaa katika kichumba hiko kidogo ambacho kilikuwa na baridi kubwa mno, na chumba kizima kilikuwa na unyevunyevu na hakukuwa na hewa ya kutosha katika chumba hiko kwa sababu kilikuwa hakina madirisha. Hivyo Mandela aliishi kwenye chumba kidogo chenye baridi, unyevunyevu wa maji, hakina madirisha, ili mradi tu aweze kuteseka. Hakika hilo lilikuwa ni teso namba 1 kwake Nelson Mandela. Lakini pia teso namba 2 ni kazi ngumu. Mandela alifanyishwa kazi ngumu mno akiwa gerezani, ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa mawe ya chokaa katika kipindi cha jua kali na upepo mkali. Hakika kazi hiyo ilimfanya Mandela azolote kiafya kwa kiasi kikubwa mno. Teso namba 3 ni upatikanaji mdogo wa huduma za matibabu. Huduma za matibabu katika gereza hilo hazikuwa za kutosha, na Mandela alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa utapiamlo na kifua kikuu kutokana na kutokupata chakula kwa wakati na kufanya kazi mara kwa mara katika mazingira magumu, na kile chumba ambacho anaishi ni chumba ambacho kilimpa ubaridi mkubwa mno na kupata ugonjwa wa kifua kikuu, huku matibabu yakiwa ni hafifu kwake. Teso namba 4, kutengwa.
Mandela alikuwa mfungwa aliyetengwa zaidi katika gereza hilo, sababu alinyimwa kuwasiliana na familia yake kwa muda mrefu mno, kwa maana mke na watoto wake. Pia alikuwa akinyimwa hata kuonana na wafungwa wenzake, na siku akimruhusu basi ni kwa muda mdogo tu. Kutokana na kutengwa kwake Mandela kulisababisha mfadhaiko mkubwa kweli kweli wa kihisia na kuweza kuzorota afya yake na kuwa mpweke wa muda wote. Teso namba 5, kunyimwa haki za msingi. Mandela alinyimwa haki za msingi za kibinadamu kama kupewa chakula kidogo, wakati mwingine alikuwa apewi kabisa, kitu ambacho kikamsababishia ugonjwa wa utapiamlo. Lakini pia alinyimwa hata vitabu vya kujisomea akiwa gerezani ili kupunguza mawazo. Hivyo Mandela maisha aliyokuwa akiyaishi ni maisha ya kusaidiwa tu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya kweli kweli. Hayo ni mateso makubwa matano ambayo Mandela aliweza kuyapata akiwa gerezani. Licha ya mateso hayo, Mandela bado alikuwa akipambania haki za watu weusi, na yeye ndio alikuwa anaongoza upinzani mule gerezani, huku akipata nafasi ya kuonana na wafungwa wenzake. Alikuwa akiwatia moyo kuwa wasikate tamaa na wasiogope kupinga ubaguzi wa rangi. Hakika siku zote mvumilivu huwa anakula mbivu. Mandela alikaa gerezani kwa miaka 27, japo kifungo ambacho aliweza kuhukumiwa gerezani ni kifungo cha maisha, lakini alikuja kutolewa gerezani mnamo Februari 11 mwaka wa 1990 na rais aliyekuwa madarakani aitwaye Frederick William de Klerk. Huyu ndio aliweza kumtoa Mandela gerezani, ambaye alihukumiwa kifungo cha maisha jela kutokana na kesi ya uhaini. Mandela mara baada ya kutoka gerezani alikuwa na ushawishi mkubwa mno, na mnamo Mei 10 mwaka wa 1994 alitawazwa kuwa rais wa nchi ya South Africa, Afrika ya Kusini, mara baada ya kugombea na kupita. Alikaa katika nyadhifa ya uraisi kwa miaka 4 kuanzia 94 hadi 99 na baadaye akatoka madarakani, lakini aliweza kukomesha swala la ubaguzi wa rangi pale nchini Afrika ya Kusini kwa kiwango kikubwa mno kweli kweli, japo ni gumu sana kuweza kuisha duniani kote swala la ubaguzi wa rangi. Na Mandela alikuja kufariki mnamo tarehe 5 Disemba mwaka wa 2013 pale Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Aliacha watoto 7 na alifanikiwa kuwaoa wanawake watatu. Alimuoa wa kwanza akaachana naye, wa pili akaachana naye, na watatu anaitwa Grada Michael. Huyo ndio alikuwa mwanamke ambaye mpaka Mandela anapoteza maisha alikuwa mke wake. Hayo ndiyo mateso matano ambayo Nelson Mandela aliweza kuyapata kipindi yupo gerezani. Hakika aliweza kuishi maisha magumu, aliweza kutumikishwa kama mbwa, mazingira magumu ya kazi, lakini mwisho siku akaja kuwa rais. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.